Aishi, mambo vipi?
Safi safi, habari.
Hongera kwa tuzo.
Asante sana, asante sana.
Unafikiri msimu wako huu wa kwanza Simba na umeweza kuchukua tuzo, nini ilikuwa push kubwa kwenye hii?
Mimi nadhani kikubwa kwamba nimeweza kushirikiana vizuri na wachezaji wenzangu ambao nimewakuta ndani ya Simba, na pia tumeweza kufanya kazi nzuri na kocha Mwarami, kocha wa magolikipa. Kwa hiyo combination hiyo ndio imefanya niweze kufanya vizuri katika msimu wangu wa kwanza nikiwa ndani ya Simba. Yes.
Unafikiri tuzo hii inakupa changamoto gani kuelekea msimu ujao na kufanya vizuri katika timu ya Simba?
Mimi nadhani inazidi kunichochea. Yeah, inazidi kunichochea kwa sababu kama mwaka huu nimeweza kupata, basi inabidi nipigane zaidi na pia mwakani niweze kuipata tena. Kwa hiyo hii nadhani kuweza kupata mwaka huu imenipa deni la kuweza kupigania tena kwa msimu ujao niweze kuipata tena.
Unadhani changamoto ya magolikipa ulionao inatosha kufanya wewe uwe hapo ulipo?
Yes, changamoto ni kubwa niliokuwa nao. Ukiangalia niko na Said Nduda, niko na Mseja, niko na upcoming player goalkeeper Ali. Kwa hiyo ni magolikipa wazuri na changamoto iliyokuwepo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni nafasi tu Mwenyezi Mungu anajalia napata nafasi ya kucheza, lakini wao ni bora, na nadhani kitu kikubwa zaidi ni the way ambavyo tunashirikiana. Kwa hiyo nadhani kama wao wangekuwa hawana moyo mzuri au hawana furaha na mimi ninavyocheza, nadhani tusingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo the way ambavyo mimi nafanya, wao wanafurahishwa na tunafanya mazoezi vizuri, tunashirikiana vizuri, na ndio maana tunaweza kufanya, mimi naweza kufanya kazi vizuri na wao wakafurahi. Yeah.
Umetajwa kwenye tuzo ya golikipa bora pia wa msimu kwa VPL. Vipi unafikiri kushinda tuzo hii ya golikipa bora wa Simba inatoa nafasi au inatoa taa ya kijani kuelekea tuzo ya kipa bora wa VPL?
Sio kama itanifanya niweze kuchukua ile tuzo, lakini the way ambavyo nimeweza kufanya kwenye ligi, ukiangalia the way ambavyo nimecreate clean sheet ni zaidi kuliko wengine, na the way ambavyo nimecheza games ni nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo na hii vivyo hivyo nikiwa ndani ya Simba nimeweza kucheza mechi nyingi zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo inanifanya tuzo hii inanifanya kuonyesha kwamba the way ambavyo nimeweza kufanya Simba na pia naweza nikafanya ya ligi kwa ujumla.
Aishi, mimi naomba uelezee hisia zako. If Mungu amekubariki ukachukua tuzo ya ligi inakuwa mara tatu mfululizo. Kwa wewe sasa hisia zako unafikiri umeachieve kile ambacho ulikuwa unakitaka au kuna kitu gani kimejificha behind the scenes?
Ya, nadhani itakuwa ni kile ambacho nimekitarajia kwa sababu the way ambavyo wachezaji wanafunga hat-trick, basi hata mimi pia nilikuwa na wish kuweka hat-trick katika tuzo. Kwa hiyo na hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakisubiria kuweza kutengeneza kitu kipya katika maisha yangu nadhani na katika historia ya soka ya Tanzania.
Asante.